Kwenye familia nyingi unakuta kina baba wanaweza kuwa wanasifika zaidi na watu wa nje. Mara nyingi kina baba wana umaarufu wa nje, kina mama wana umaarufu wa ndani. Kina baba nje huwa wanasifika sana na kuonekana hati ni watu wakarimu kwa watu wa nje, kwamba baba anatoa ofa lakini mama anaitwa mchoyo. Na hii imeenea sana. Kina mama katika familia wameonekana kuwa ni wachoyo na hawapendwi zaidi na watu wa nje ya familia. Lakini baba anapendwa zaidi na watu wa nje na pengine zaidi ya familia. Mara nyingi ndivyo mama alivyo. Hawezi kuona watoto wake wanalala njaa ili eti asifiwe huko nje na watu wa nje, hata akakubali. Eti mama wewe uko tayari watoto wako walale njaa ili eti utoe ofa huko nje wakuone wewe ni jembe? Hata kidogo. Kina mama ni watu sio mchezo. Kina mama ni wakarimu, ni watu wanaojali familia. Nakumbuka vizuri mamangu alikuwa anaenda kwenye sherehe. Anaenda kwenye sherehe. Siku hiyo tuko pale nyumbani tumetulia, tumefagia sijui nini. Tumepasua kuni, kusanya kuni. Mama amerudi, tupo tu tumetulia hivi. Amerudi amejifunika kanga, hujui nini yupo anatuita njoni hapa, tunakuja. Tukiwa pale unasikia nani anapasua kuni huko? Anajiamini. Nani anapasua kuni huko? Mtu fulani anasema hebu muite hapa, mwambiaje? Njoo kaa hapo. Nenda kalete sufuria. Unashangaa tu anafungua tu kanga pap. Amekuja na pilau wala kutoka kwa sherehe. Anabadilisha hali ya hewa nyumbani, unashangaa kunaanza kunukia viungo na nini, pilau iko hapo. Baba amerudi kivyake vyake, kwanza hata akumbuki. Lakini mama kumbe bwana, wakati amepewa nafasi, pengine kulikuwa kuna sherehe ya jumuiya, amepewa nafasi ya kwenda kuosha sufuria, kuna vyakula vimebaki. Sasa hana mahali, pengine hana Marlboro, hana mfuko, au akibeba mfuko atastukiwa. Ikabidi atoe ile kanga yake, anazo mbili, ya chini na ya juu. Chukua ya chini, tandika hapo, pakulia hapo pilao, weka. Baadaye anaiweka mahali, anaosha sufuria zake, anamaliza. Jioni wakati kuna kigizagiza, hamna mtu anamuona, anachukua na kanga ya juu, jamani, kwaherini. Yaani heshima kubwa sana kwa kina mama. Kina mama sio mchezo. Heshima, heshima, heshima. Mimi namheshimu mama yangu, yupo hai mama yangu. Babangu alishafariki, lakini mama yangu yupo. Lakini kweli namheshimu sana. Nakumbuka, najua majitoleo yake kwetu